Mwenyekiti wa kamati ya bunge ya uchukuzi na miundombinu George Kariuki amesema ya kwamba barabara zote ambazo hazijakamilika zitakamilika mwisho wa mwaka huu, akiongeza kuwa wanakandarasi watakuwa maeneo tofauti nchini ili kukamilisha miradi hiyo mwishoni wa mwezi Machi.
Naendelea kusukuma barabara zetu zenye zilikuwa zimekwama, mingi tumesukuma na zimeweza na contractors wameweza kuingia kwa ground na kufanya. Na mimi najua hata nikiwa chairman wa Transport and Infrastructure Committee, nataka kuchukua hii nafasi kuambia Wakenya ya kwamba barabara mingi zenye zimekwama, serikali iko na mpangilio ya kukwamua hizo barabara zote. Najua His Excellency vile amepanga, contractors wengi watarudi kwa kazi zao kuanzia next month ama March hapo, most contractors watakuwa wameenda kwa ground ndio tumalize barabara.
Akiongeza kuwa ipo haja ya viongozi kuungana bega kwa bega ili kuhakikisha ahadi ambazo wanatoa kwa wananchi zinatimizwa. Pia amewahamasisha vijana umuhimu wa kujiunga na vyuo vya ufundi ili waweze kupata ujuzi utakaowafaidi.
Nafasi ya michezo ya leo kuhimiza vijana wetu waendelee kujoin Dear TVET, mahali tunasaidia vijana sana kupata skills za kuwasimamia kimaisha. Na hii TVET yetu ni mpya, lakini tumefikisha sasa wanafunzi 3,000, na tunatumia forums kama hii ya leo kuhimiza vijana wetu wale hawataenda university, wale hawataenda colleges zingine, wasikae bila kupata skills, kwa sababu wakipata skills wanajisimamia kimaisha, na hiyo ndiyo mwelekeo ya serikali kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wako equipped na wako na uwezo wa kujisimamia kimaisha.
Alizungumza haya katika hafla ya michezo iliyowahusisha vijana na ambao wanadokeza kuwa inawasaidia sana kutojihusisha na mambo ya uhalifu na utovu wa nidhamu.
Si hii mchezo kama wanarika inatusaidia tuendi kwa drugs. Most of the times tuko kwa games, so vijana wengi waende kwa drugs. So we are very happy kwa Mhesh aendelee na hizi edition zake za tona na tutafurahia.
Sebastian Maria, Undugu TV.